Okay, SUMA MNAZALETI, Freestyle Season 7 imetoka, kuna wana mule ndani umewachana, lakini pia siwezi kutumia lugha umewachana, umewakumbusha kurudi kwenye nafasi zao.
Yep.
Ningependa kuambia mashabiki kidogo kuhusiana na Freestyle Season 7. Ni vitu gani ambavyo umevizingatia mule ndani na kwa nini umeviimba kwenye Freestyle Season 7?
Nilimiss kuchana. Ngoma yangu ya mwisho ya kuchana ilikuwa ni Mnazareti Mkatoliki, kama unakumbuka miaka kadhaa nyuma nilifanya na Roma Mkatoliki, so ndo ilikuwa ngoma yangu ya mwisho. Baada ya pale tukafanya ngoma zingine tofauti. So nikasema nilivyotangaza comeback mwaka jana sijaja na goma la kuchana, nikasema mwaka huu kwa sababu nina plani ya kuachia ngoma 8 mpaka 9 kwa mwaka huu 2024, Mungu akijalia, nifanye kitu kimoja, nianze na hip hop freestyle. So utamaduni wa hip hop ni kuzungumza ukweli. So michano bila kuchana au kuchanwa sio michano. Kwa hiyo nikaamua kuchana. Kwa hiyo ndio vitu kama hivyo ambavyo vimetokea kwenye freestyle season 7. Waliotajwa wametajwa, ambao hawajatajwa hawajatajwa. Yeah.
Okay, nimemsikia mule umemtaja Young Killer kuhusiana na rap style yake, kwa kuwa kama imepoa fulani hivi, uandishi yuko sawa, umemsifia, umeweza kukusifia, baadaye ukamkumbusha kuhusiana na rap style yake, nipe kuhusiana na uimbaji wake, ni kitu gani ambacho kimekugusa mpaka ukasema ukahisi unahitaji kumkumbusha?
Ni kweli Young Killer ni rapper mzuri, anaandika sana mashairi makali, ila kwa miaka hii ya karibuni upande wangu nimeona kabisa kwamba Killer amepoa, anaandika mashairi makali, flow anakuwa kama anaongea hivi, alafu ngoma zote zinakuwa kama zinafanana. So nimeona sio jambo zuri, na ni miongoni mwa vijana ambao wanafanya vizuri. Nikaona huyu anahitajika aitetee hip hop, hakuna njia nyingine nitumie kumkumbusha, na njia ya kukumbusha ni kuchana. Khaligraph amewakumbusha Watanzania kupitia hip hop, alichana kwenye nyimbo, watu wakastuka, watu wakamuona, akawasema, watu wakachangamka. So na mimi pia kwa ajili ya Young Killer nimeamua kumsema kwenye nyimbo ili achangamke kidogo, kwa sababu nishasema Young Killer anajua kurap na tena na buzz, ila tatizo style yake naona inapitwa na wakati.
Okay.
Naona inapitwa na wakati. So anabidi achangamke. Alichobakiza Killer ni kuchangamka, kurudi kule kwenye 13 kama zilizopiga na kina Fid Q wa moto, tunamtaka yule so mashairi makali alafu unakuwa kama unaongea. Nadhani mafanikio ya yule mzungu wake yamemfanya sasa anajisahau, inabidi arudi kwenye majukumu ya Young Killer.
Wakipata wapenzi wa kizungu wanajisahau sana.
Maisha, sanaa ina matatizo mengi, sanaa ina lawama, sanaa ina fitna, sanaa ina majungu, sanaa ina mambo mengi. Kwa hiyo ukimpata mtu ana mzigo rangi nyeupe, na wewe umetoka kama vile Killer umetoka Mwanza Ngosha, umeokota dodo chini ya mbuyu, alafu kwa ajili ya hip hop lazima kidogo mambo, lazima ulegee upande wa mziki uishi vizuri pia. So unajua bwana. Kwa hiyo hiyo pia ni bahati kwake, so anabidi arudi kwenye kuchangamka, ndo tunachokihitaji. Ndo lengo lilikuwa hilo.
Roma ametoa ngoma mpya na CHIDI BENZ. Lolote la kuongea?
Yeah. Ngoma kali. Ngoma ya Roma ni kali, sina la kuongea wala la kucomment kwenye hii ngoma kwa sababu hajaisema serikali, hajaizungumzia serikali, kwa hiyo hajamsema mama Kizimkazi na wale wote wanaomsaidia mama Kizimkazi. Kwa hiyo kwa 100% hii ngoma mimi nimepiga tiki mwanangu Roma, shout out, ngoma kali, CHIDI BENZ kaua sana, beat kali, yani kila kitu ni kikali, video Black X kaua, yani hakuna cha kuongea kwenye ngoma ya Roma.
Okay.
Hiyo ndo hip hop.
Kwenye Freestyle Season 7 kuna msemo umetumia mule ambapo kipindi cha nyuma kidogo kabla ya ngoma ya Billnass na Lavalava ilipotoka walitumia msemo wa na hapa ipo na vitu kama hivyo, Doto Magari akamind kinoma noma akataka kuliko na vitu kama hivyo. Kwenye Freestyle Season 7 umetumia neno kutoka na meno yako ya kuungua. Ni moja ya neno ambalo Doto huwa analitumia sana. Kuna mazungumzo labda mliongea au ulishamlipa kabla ya kutoa ngoma na
Sijaongea na Doto chochote, nisiwe muongo, lakini niliona tule ni msemo na ni msemo ambao una maneno ya Kiswahili. Toka hapa ni neno la Kiswahili lipo miaka mingi, meno lipo, kuungua ni neno ambalo lipo, kitu kikiungua, so nikaona nitumie kwa sababu pia ni msemo ambao unaleta radha kwenye sehemu niliyouweka. Sehemu niliyouweka au umeleta radha, kwa hiyo nikaona nitumie. Kwa hiyo sikumpigia simu Doto wala sikumtafuta, nisiwe muongo, sijamtafuta, lakini Doto naye pia anaelewa huu ni mziki na mziki tunatumia maneno ya Kiswahili. Sasa mtu anapotumia maneno ya Kiswahili tena ukamletea lawama, inakuwa kama kufunga mipango ya nani. Afu Doto naye mtoto wa Uswahilini anaelewa, yeye mtoto wa Kinondoni, mimi mtoto wa Manzese pale Mabibo Nakozi na nini. So watoto wa Uswahilini, watoto wa mtaani, kuna namna jinsi tunaishi na kuna namna jinsi tunatatua changamoto zetu. Doto nadhani hata tuchukulia serious hili jambo ataliacha kwa sababu ndo Ndo maisha yanaendelea ya.
Okay. Kuna watu wanasema hauko sawa na Diamond, ndio maana unatoa zile siri za nyimbo ambazo aliimba zamani kuhusiana na waganga na nini.
Niko sawa na Nasibu, ndo maana naenda kwenye media yake kila siku. Mwaka huu wenyewe media ya kwanza kufanya interview ilikuwa ni media ya Nasibu Abduli. Naenda kila wakati, wako pamoja na mimi, wanapiga nyimbo redioni, wananipa interview, wanapiga nyimbo kwenye TV. Niwe na tatizo na Nasibu la nini? Nasibu anafanya vizuri, huwezi kushindana naye. Mungu kashampa mfungulia njia zake. Niwe na tatizo na Nasibu la nini? Nilikuwa najibu swali, ndugu mwandishi wa habari, nililoulizwa, nikalitolea maelezo. Sina tatizo lolote na Nasibu mimi. Mungu amsimamie mtoto wa watu, aendelee kutuwakilisha.
Okay, sawa, neno la kumalizia kwa mashabiki.
Mashabiki wasapoti mziki mzuri, mziki mbaya waachane nao, lawama na maneno wasanii washazoea. Hivyo.